Unaikumbuka Kijichi ya miaka miwili mitatu nyuma na utatamani kuijua Kijichi ya mwaka 2019 ikoje? Hii hapa ni Ayo TV imekudropisha mpaka hapa Kijichi ambao ulikuwa ukisikia tu Kijichi Kijichi Kijichi. Of course imebadilika kutokana na miundombinu ya barabara, lakini pia muonekano wa baadhi ya mazingira ambao umeboreshwa, na nikatamani kufahamu, nimepiga story na watu kuhusiana na bei ya viwanja, bei ya vyumba vya kupanga, lakini bei ya frame za biashara ambazo zinapatikana hapa. Kabla ilikuwaje na sasa imekuwaje? Vimepanda, vimeshuka ama mazingira yakoje? Of course huenda ulikuwa ukisikia Kijichi tena Mtoni ilikuwa inakushtua zaidi. Sasa mimi nimedropika mpaka hapa na nikaweza nikasema nikudropisha na wewe, na hata hivyo unavyoona nimezungumza na raia hapa ili uweze kusikia nini wanazungumza kuhusiana na Kijichi 2019. Kabla ya hii lami, unakumbuka kulikuwa kunafananaje?
Da, hapa palipokuwa hapa kama panafanana na wapi unajua? Yaani kama umeingia Kiburugwa kule. Si unajua kule ndani ndani Kiburugwa kule. Ndio kama palivyokuwa hapa, ni kama pale umesimamisha gari lenu kwa nyuma pale. Yaani pale kama kwa kuna dimbwi yani. Yaani gari yenyewe ile haipiti yani. Ikipita ile nazima, si ndo tunachukua ile kama ile 5,000 ukitungia tunazama, tunasukuma, tunarudi na bodaboda zetu kama kawa. Na njia hii ukitokea hapo mbele, ilo dimbwi hata mvua ikinyesha leo lilikuwa linaweza kukaa hata miezi 8, miezi 6 likaimili mikiliti hapo.
Halikauki.
Alikauki. Alafu likija hilo tope lake alo, hiyo harufu yake mavi yenyewe nyuma. Si unajua?
Unazungumzaje lakini sasa serikali kuamua kuweka kwenye kiwango cha lami?
Da, yani kwa hivi yani kwa upande wangu mimi sisemi na wananchi wenzangu sijui. Kwa mimi yani jinsi nilivyokuwa na force zamani bodaboda langu na sasa hivi. Yani sasa hivi mimi kislope yani mkono mmoja nikienda juu njia panda kule buku, nikirudi nazima switch mlimani mpaka hapa. Si unajua ile nateleza tu nikifika na pa Kigoma langu, ila ile kidogo mitaro ile si unajua kama ya upande mwingine ya huku. Ile mvua ikinyesha kama hapa inakuja inatema inajaa mpaka maji yanamwagika yani kwa upande hizi hapa hivi. Lakini leo ilivyofikia hivi kwa upande wangu mimi yani kwanza nafurahi sana hiyo usiku wenyewe yani. Kwanza ukimbeba hata mtu huko baa huko, sijui nipeleke wapi huko lodge nini, akija huku nampeleka huku bondeni, hiyo mitaa inavyowaka mwenyewe anashangaa. Watu wanaitamani Kijichi yetu kiukweli.
Najua na New York.
Kwa sasa hivi watu wanaitamani wageni. Hivyo vizuri, lakini kama hivyo kero ndogo ndogo bado zipo. Ila Kijichi sasa hivi fule
Zamani kulikuwa kuna changamoto ya kupata chumba maeneo haya. Yaani mtu labda alikuwa anaona mimi siwezi kuchukua chumba kule, lakini sasa hivi kwamba vyumba vinaweza vikachukuliwa ama ikoje hali ya mazingira hayo?
chumba cha 25,000 kwa sasa hivi road unaona kama hapa 35, 30.
Vyumba vimepanda.
Yaani vyumba vimepanda. Yaani mazingira kama unavyoona hizo frame zenyewe ugusi. Si unajua? Yaani sasa hivi yani ndo kama hivyo ninavyokuambia Kijichi imekucha yani.
Mfano mimi Shabani mwambia natafuta chumba cha 25,000.
Njoo mfano wewe. Huyu eh?
Mimi nimesema tu mfano mimi nimetafuta chumba cha 25,000 mpaka leo nimekosa.
Mfano
Kwa mpaka sasa hivi natafuta. Kwa hiyo huku sasa hivi mjini. Basi natosha.
barabara lami imekuja imebadilisha mambo.
Badilisha muonekano mpaka sasa hivi chumba sijapata. Kwa hiyo huku sasa hivi town.
Bana, hii ni Dar es Salaam na hii ni Kijichi. Kama ninavyokuambia, wanakuambia palikuwa na mazingira mabovu sana, lakini baada ya kuwekwa hii barabara ikajengwa vizuri kwenye kiwango cha lami, kuna vitu vimeongezeka. Chumba sasa hivi ukipata kwa ile bei ambayo ulikuwa unapata awali kimepanda. Frame ya maduka ambazo ziko karibu na hii barabara pia zimepanda. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Fatma.
Fatuma, unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Umezaliwa hapa hapa Kijichi, yaani unaishi hapa hapa Kijichi,
Mimi naishi maeneo ya kule nje ya ng'ombe.
ila unapitaga hapa Kijichi.
Eh, Kijichi sekondari.
Unasoma shule gani? Kijichi Sekondari. Toka umeanza kusoma hapa kabla ya barabara hii kujengwa kuwekwa lami na sasa hivi unaonaje?
Sasa hivi raha, zamani ilikuwa tukipita vumbi nini, ila sasa hivi barabara nzuri, usafiri magari yetu yanafika mpaka huku ya wanafunzi. Eh,
Lakini mwanzoni kidogo ilikuwa tabu.
mwanzoni ilikuwa shida.
Nakumbuka ilishatokea siku ukashindwa kwenda shule kwa sababu barabara ilikuwa chafu sana, mvua zilinyesha ama kuna changamoto nyingine ilitokea.
Sijawahi kutofika shule, ila tu kuna sehemu maeneo hapa ilikuwa kidogo yanajaa maji nini, kwa hiyo ilikuwa inapata shida. Tunakuja na ndala. Ila sasa hivi ndo kama hivyo. Tunakuja na nani.
Haya bana, mimi nikutakie kila la heri, wahi nyumbani mapema eh.
Haya.
Asante. Bana, ni ripoti za mtaa kwa mtaa na ni Mr. Dambwe Dambwe nimekudropisha mpaka hapa Kijichi ambako nimekuonyesha Kijichi jinsi ambavyo inabadilika. Ni Kijichi Dar es Salaam Tanzania. Ukiangalia miaka miwili kabla na sasa hivi unaweza kuona tofauti. Hapa mahali ambapo nipo ni linajengwa soko la kisasa. Lakini si soko tu, pembeni kuna sehemu ya daladala. Liko jengo jingine pembeni. Ni jengo la nini?
Basi nakupeleka mpaka kwa muhusika ambaye anahusika na miradi hii, naye atatuelewesha. Nilikuonyesha jinsi Kijichi ilivyopitishwa lami mtaa kwa mtaa. Atatueleza pia imegharimu kiasi gani, ilikuwaje mpaka ambavyo imeweza kubadilika Kijichi mpaka sasa na nini, na kilomita ngapi tayari so far zimeweza kujengwa na bado kuna kipi ambacho kimebakia kwenye ujenzi huo. Naam, mtazamaji, baada ya kukuzungusha kwenye miradi na kukuonyesha pia na kupata nafasi ya kuzungumza na wananchi ambao wako jirani na hiyo miradi ambayo imetengenezwa na serikali 2019, nilikuahidi nitakufikisha mpaka kwa mratibu ambaye ana usimamizi mkubwa wa hiyo miradi, tufahamu baadhi ya vitu kuhusiana na miradi hiyo. Niko ofisini kwake na tufahamu baadhi ya hivyo vitu. Kiongozi, heshima yako.
Salama kabisa, karibuni.
Asante. Labda tungefahamu kuhusiana na miradi ambayo inajengwa katika manispaa ya Temeke.
Kwa jina naitwa Engineer Nicholas Francis, ni mratibu wa hii miradi ya DMDP, vile vile ni meneja wa wakala wa barabara vijijini na mijini katika manispaa ya Temeke. Kwa miradi hii tunayoizungumzia ni miradi ambayo inapata ufadhili au tunapata mkopo wa fedha kutoka Benki ya Dunia, ambapo Temeke peke yake tumepewa karibu takribani dola 110 milioni ambayo ni karibu milioni 260 kwa ajili ya utekelezaji miradi ya barabara, miundombinu pamoja ambayo inahusisha barabara pamoja na miundombinu ya kijamii kama vile masoko, stendi na vituo vya kutolea huduma za afya. Katika sehemu ya barabara tunategemea kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 96. Hizo zote zitakuwa katika kiwango cha lami. Vile vile tunategemea kujenga stendi zisizopungua 5. Tunategemea vile vile kujenga kituo cha afya kimoja mpaka hivi sasa ambacho kinajengwa katika kata ya Buza ambacho kiko katika hatua ya umaliziaji. Mpaka sasa hivi barabara tumefikia kilomita karibu 75% kukamilisha, kwa sababu mradi huu umeanza miaka 4 iliyopita, lakini tunategemea kufikia tarehe 31 2020 tutakuwa tunafunga hii fezi ya kwanza, ni fezi ya miaka 5. Kwa hiyo naamini kabisa kufikia hapo tutakuwa tumekamilisha hiyo miradi yote ya kilomita 96. Mpaka sasa hivi tumefanya tunaita packages, tuna package kama 13. Package ya 14 tunategemea kuitangaza hivi karibuni, ambayo inahusisha barabara ya kilomita kama 7.6 ya kuanzia Nzasa Kilungule mpaka Buza, ambayo itakuwa ni kiungo kikubwa sana kati ya wananchi wanaokaa Temeke upande wa Buza ama Kangarawe na Yombo pamoja na upande wa Chamazi, Charambe pamoja na Mbagala. Kwa hiyo wakati ule ulikuwa kama unataka kufika Mbagala lazima uzunguke upite barabara ya Kilwa, lakini sasa hivi unaweza kupitia barabara ya kukatia Buza, unakuja Charambe, unaingia sehemu wanaita Nzasa ambayo ina kilomita 7.4, na tunategemea vile vile katika eneo hilo tutajenga stendi moja ambayo itatumika katika kama mapokeo au feeder station katika miradi yetu hii mikubwa ya BRT, hasa katika kituo cha Mbagala. Katika hizi stendi ambazo zinatarajia kukamilika hivi karibuni, tuna stendi kubwa na soko kubwa katika eneo la Kijichi, ambapo ni stendi kubwa kabisa ya kisasa, ina facility zote, kutakuwa na mabenki, kutakuwa na maduka ya kisasa ambayo inatarajiwa kukamilika, kimsingi inakamilika mwezi huu wa 10 mwishoni au no, wa 9 mwishoni tarehe 31. Lakini mpaka sasa hivi wako kwenye hatua za mwisho mwisho za umaliziaji, hasa lile jengo kubwa ambalo litakuwa na mabenki pamoja na maduka. Lakini sehemu hii ya masoko ambayo ni vizimba vya kawaida na vitu vingine imekwisha kamilika. Stendi na iko kwenye final stages.
Okay, na labda mmesema inamalizika, mnategemea uzinduzi na matumizi ya hilo soko na hiyo stendi vianze rasmi lini?
Kimsingi tunategemea vianze rasmi mara tu baada ya kufunga mradi ambaye ni tarehe za mwishoni wa mwezi huu wa 9. Ikishafunga ndio tunategemea kwanza matumizi rasmi, tukishakabidhiwa kabisa na mkandarasi. Tunaingia kwenye kipindi ambacho tunakiita kipindi cha matazamio cha mwaka mmoja. Na hivi sasa ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ni waratibu wa hii miradi wanashughulikia kutoa miongozo juu ya kuoperate hizi stendi pamoja na masoko. Kwa sababu ili tuweze iwe na ufanisi, hatuwezi kuiacha hivyo hivyo tu bila nani. Kwa hiyo inaandaliwa miongozo. Amepewa mshauri ambaye anatuandalia nini inaitwa document kwa ajili ya cooperate hizi infrastructure za kijamii. Kwa hiyo pindi nayo itakapokamilika itakuwa inatupa mwongozo mzuri sasa sisi ni jinsi gani tunaweza tukatumia hiyo mifumo kiufanisi zaidi. Kwa hiyo nadhani kuanzia mwezi huu wa 10 hilo zoezi linaweza likaanza kutekelezeka. Na ikumbuke kwamba wakati tunaanza kujenga hayo masoko kulikuwa na watu wako mle wakifanya biashara ambao kimsingi ndio malengo ya mradi, kulenga watu wa kima cha chini. Wale watu tuliwatoa kupisha ujenzi ule, na ndio watakao kuwa wa kwanza kurudishwa mle kwenye ile miundombinu waendelee kunufaika pale, na tutaongeza na wengine kwa sababu ile miundombinu imekuwa mipana kuliko pale awali. Kwa hiyo tutawarudisha, tutatafuta na wengine, na mpango unaandaliwa jinsi ya kuwapata kusije kukawa na biasness. Tutawapata hao wengine, tutawaingiza mle vile vile kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma katika masoko yale. Na masoko mengine yatakavyokuwa yanakamilika, tutakuwa tunakwenda na utaratibu ule ule. Unawaingiza kwanza wale waliokuwemo, then mnatafuta wengine ambao wana intend vile vile kufanya biashara katika masoko yale kwa kufuata ile miongozo tutakayoandaliwa kwa ajili ya kuendelea kuya manage yale masoko. Kimsingi yale masoko ni ya kisasa, yale mastendi ni ya kisasa, yatakuwa na huduma zote, pamoja na hospitali itakuwa ni ya kisasa. Ikumbuke kwamba hospitali zetu nyingi hazina facility, lakini ukiangalia ile hospitali ambayo itakuwa inahudumia zaidi mama na watoto ina facility zote. Mradi wa World Bank utafacilitate mpaka kuingiza vifaa, vitanda, ma x-ray na kila kitu vitakuwa mle ndani. Kwa hiyo itakuwa ni hospitali kidogo moja ya kisasa.
Wakati tuko Kijichi tulizungumza na wananchi na wakaelezea miundombinu ya barabara, wakasifia na kupongeza kutokana na hali ilivyokuwa awali na sasa hivi. Lakini moja ya jambo walikuwa wakiliomba na kuzungumzia ni kuhusiana na kuweka matuta zile barabara ili kuepusha zile mwendokasi wa magari na bodaboda. Sasa tunawajibu nini? Ni bado ipo kwenye process ama ni jambo jipya mnalifikiria ili mkawekee?
Yeah, kimsingi kama mmepita, mimi sasa hivi nimetoka site. Kama mmepita hivi sasa hivi, kila barabara tumeshaanza kuweka matuta. Na tutaweka matuta, na kuna sehemu kuna ambazo tulizokuwa wamekosea waliweka spidi ya 50. Kwenye yale makazi ambayo tumeboresha sasa hivi, spidi itakayokuwa inatakiwa pale haitakiwi kuzidi 30. Na tumeshaanza kubadili baadhi ya vibao, maximum speed ni 30 na matuta yatakuwepo ya kutosha. Na mkipita sasa hivi kuna baadhi ya barabara mtazikuta. Na vile vile barabara zetu mtazikuta nyingi zina maeneo ya watembea kwa miguu. Na hivi karibuni tumeshaandaa mpango wa usalama barabarani ambao utaendeshwa na vijana wetu humo humo ofisini kwa ajili ya kupita kwenye mashule na kwenye mikusanyiko mbalimbali kutoa huduma au kutoa awareness ya matumizi bora ya hizo barabara, hasa kwa njia za watembea kwa miguu.
Swala tumeona kuna taa safi, ni jambo zuri. Ni mpango wa kuweka barabara zote zinazojengwa taa ama?
Yes, barabara zote zinazojengwa na mradi wa DMDP lazima ziwe na taa. Ni lazima zinakuwa na taa barabara zote. Kwa hiyo tutaendelea kuzitunza kuhakikisha zinaendelea, kwa sababu zile taa zenyewe zinawekwa. Kama mmepita barabara moja wanaita Kijichi kwenda Tuangoma, ina kilomita kama 3.1. Imemaliza ule muda wake wa wanaita wa matazamio, defect liability period, ambayo imeisha mwezi huu wa 7 tarehe 31. Taa zake zote mpaka mwaka mzima zinaendelea kuwaka. Hakuna hata taa moja ambayo imeungua. Kwa hiyo tunaamini ubora uliozingatiwa katika uwekaji wa zile taa utaendelea kutunufaisha katika barabara zetu hizi za mradi wa DMDP.
Neno lako kwa wananchi kuhusiana na matumizi ya miundombinu ambayo nyinyi mnaijenga.
Yeah, mimi nashauri kwanza wananchi wanatakiwa kuishukuru serikali. Wanatakiwa kuishukuru serikali kwa maana kwamba imewajali katika kuwaletea huduma. Na ukiangalia mradi wa DMDP au mradi wa uboreshaji miundombinu katika jiji la Dar es Salaam haukuzingatia sana katika watu wenye kipato cha juu. Ukienda Masaki, ukienda wapi huwakuti. Nenda Tandale, nenda Kijichi, katika maeneo ambayo hayakuwa planned, watu wenye vipato vya chini ndio wamekuwa considered zaidi. Na kumekuwa na malalamiko kule hasa Kijichi kwamba barabara zile ni pana. Hatukutaka hata kuwabomolea watu, tulijaribu kutumia corridor au nafasi iliyopo kuweza kuwatengenezea watu vile vibarabara vinavyotumika sasa hivi ni viendelee kutumika. Vimekuja kuwa vifinyu kwa sababu pale pale katika kale kaeneo kafinyu mliko kapata, lazima tupate mfereji, lazima tupate na njia ya watembea kwa miguu, lazima tupate na njia ya kuweza kupitisha gari katika kutoa huduma katika maeneo husika. Kwa hiyo ndio maana zimekuwa finyu kidogo, wanalalamika, lakini kimsingi ni kwa sababu tu tumetoa, tumesema watembea kwa miguu lazima tuwafikirie kwanza. Watoto watembee kwa usalama na maji Yaondoshwe kwa usalama. Ndio lengo hasa la mradi. Kwa hiyo waendelee kuitunza na kuijali ile miundombinu kama ya kwao na wala sio ya mtu mwingine.